Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Watukufu katika Uislamu, karibuni tena katika kipindi chetu hiki kipya kabisa, kipindi cha Allahu A'lam. Allahu A'lam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua kila kitu. Allahu A'lam. Hadhihi aljumla almukawwana min kalimatayn, sentence hii iliyokuwa fupi ambayo kwamba imeundwa na imetengenezwa kwa maneno mawili, lafdhul jalala, Allahu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu, ndiye anayejua kila kitu. Na hii ndio sifa pekee yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anaosifika kuwa Allah anajua kila kitu. Na binadamu ambaye kwamba atachukua sifa hii ya kuwa yeye anajua kila kitu, bila shaka binadamu huyu watu wote wamekubaliana kuwa ameingia katika kufuru ya wazi kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee ndio mwenye kisifika na sifa hii ya kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu. Wallahu bikulli shay'in alim, Allah yeye ni mjuzi wa kujua kila kitu. Wallahu ala kulli shay'in alim, Allah juu ya kila kitu ndiye mwenye kujua. Na ndio maana subhanallah, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuwapa hoja, anapotaka kuwarejesha watu katika haki, huwa anawauliza swali hili, a antum a'lamu amillah, je, nyie ndio mnajua zaidi au Allah Subhanahu wa Ta'ala? Am taquluna anna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat aljamaa اللي كان معاهم, je, mnasema kuwa Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaqub na watu wao waliokuwa wakiwafuata hawa kanu hudan au nasara, mnasema kuwa walikuwa ni Mayahudi au Makristo? A antum a'lamu amillah, je, nyie ndo mnajua zaidi au Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa itabakisha ilmu ya kujua kila kitu, ilmu ya kujua kila jambo, ilmu ya kujua uhalisia ulivyo wa kitu. Allahu a'lam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua wapi ujumbe wake aupeleke. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua wakati gani mtu ampe utajiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua zaidi wakati gani mtu ampe maradhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in alim, kila kitu Subhanahu wa Ta'ala amesifika kuwa na ilmu nacho. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani al-Karim anasema wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, kila kijiji katika zama zile zilizopita Allah aliwatafuta vile wale magwiji wa kuendelea kufanya ukafiri, liyamkuru fiha, ili wapate kufanya vitimbi. Aliwateua watu maalum ambao kwamba aliwafanya wale watu wale wawe ni wakubwa watukufu, ili wapate kufanya ufisadi katika ardhi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha ja'atuhum ayatun min rabbihim, na wanapojiwa na dalili inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, qalu, wanasema wale makafiri, lau nu'ta mithla ma utiya rusulullah, lau huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam angetuletea mfano wa yale ambayo kwamba waliletewa mitume waliopita kabla yake, angetuletea mfano wa yale ambayo kwamba alikuja nayo Musa, bakora yake akaipiga chini na bahari ikafunguka. Angetuletea mfano wa yale ambayo kwamba alikuja nayo Nabii Isa alayhi salawatullah, akifufua wafu, akiwaponyesha. Kwani asituletee haya? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu kwenye kitabu chake kitukufu kwa kusema Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayejua zaidi wapi, pahala gani, sehemu gani apeleke dalili yake, pahala gani apeleke ujumbe wake. Sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah, watasibiwa na watapatwa na udhalili wale ambao kwamba wamemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama. Litabakisha swali na jibu lake kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anajua zaidi kuliko sisi sote. Lilokusibu, lilokupata, ulokuwa nalo, Allahu a'lam hikma yake. Subhanahu wa Ta'ala anajua nini hikma yake. Maradhi, hali ngumu, maisha duni, Allahu a'lam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua kwa nini kakuletea jambo hilo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anatueleza kuwa Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye pekee Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua wapi aupeleke ujumbe wake, wapi ampelekee mtu kheri, yupi ampelekee mashaka, yupi, na yote tabakisha katika Allahu a'lam. Na hii watukufu katika Uislamu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam, kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye elimu ya kujua kila kitu, inatufanya sisi watukufu katika Uislamu kuwa tuendelee kutafuta ilmu na kuwa Mahma tutakavyosoma, vovote tutakavyokuwa na ilmu, chochote ambacho kwamba tutakuwa tunakijua, tutabakisha kuwa sisi bado hatujajua, tutabakisha kuwa sisi bado tupo chini. Kwa hiyo siku zote mtu aende mbele katika kutafuta ilmu, na hii Allahu a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua kila kitu. Inakupa wewe sifa ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ilmu yake imeenea kila pahala, wa hata bikulli shay'in ilma. Subhanahu wa ta'ala, kila kitu, kila jambo basi amelienea subhanahu wa ta'ala kwa ujuzi na kwa ufahamu. Watoto waliokuwa nao, idadi aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu a'lam, Allah anajua zaidi kwa nini kakupa idadi hiyo. Mke uliokuwa naye, Allahu a'lam, Allah anajua kwa nini kakupa hivyo. Hivyo kwa vile Allahu a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua zaidi, tuwe na subra kwa kila ambalo kwamba limetusibu, kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayejua kila kitu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na kwa baraka zako utusame madhambi yetu sisi na wazee wetu na wazee wa wazee wetu, na utupe ilmu yenye manufaa hapa duniani na kesho akhira.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.